Vipi mechi ilikuwaje leo?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, mechi imeanza salama na imeisha salama, hamna mwenye injury kwetu. Kiufupi mechi ilikuwa ngumu, ilikuwa ngumu. Nafikiri mmeona wote tumeingia na game plan yetu kipindi cha kwanza, nafikiri ili win. Ila kipindi cha pili kidogo tuli shake baada ya kufungwa magoli mawili haraka haraka, tukashindwa kupata utulivu kidogo.
Na experience ya kukabiliana na wale nyota wasumbufu Peter Banda, John Bocco, Kibu Dennis na Pape Sakho ilikuwaje?
Tulipata changamoto mwanzo kwa sababu ya experience yao ilikuwa kwa mmoja mmoja, ila kutokana na game ilivyozidi kwenda tulianza kuhandle situation na tukaanza kwenda nao sawa.
Nadhani kilichoangusha leo ni
Mistake, kuna makosa yalifanya. Unajua ukipoteza mpira mbele ya uso wa goli kwa watu kama wale experience ni ndio hicho kilichotugharimu.
Na baada ya Simba kuwafunga nyie nusu finali anakwenda kukutana na Yanga. Timu gani unaipa nafasi kubwa zaidi ya kushinda?
Yoyote ambaye atakuwa vizuri mechi hiyo atashinda, na uzuri mechi itakuwa nje ya Dar. Kwa yoyote ambaye akajiandaa atashinda.
Kwa unavyoona wewe kwa performance zao za karibuni hapa, nani unaipa nafasi kubwa zaidi?
Mechi zao zitabiriki kwa kweli. Siwezi kusema hivyo. Yoyote ambaye atakuwa kajiandaa atashinda mechi hiyo.
Wewe Simba Yanga?
Mimi Pamba.
Shukrani sana.
Shukrani.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.